Amweke mahala pema inshallah. Baada ya maelezo haya sasa nimwite angalau dakika kadhaa kutokana na dharura iliyopo Sheikh Nurdini Al-Kishki, Nurdini Kishki kutoka Al-Hikma Foundation. Fadhal mashkura. Fadhal Sheikh. Ala.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ndugu zangu Waislamu, binafsi sina maqam ya kumzungumzia Sheikh Mnenge, simfikii kwa lolote lile. Nadhani wanafunzi wenzake na rika yake wamemzungumzia. Mimi niseme tu kifo cha Sheikh Mnenge ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, na katika riwaya nyingine yantazi'uhu min suduri al-ibad, inma yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Nishie hapa tu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya Allah haiondoi, haichukui elimu yake, hainyanyui elimu, haiondoi elimu kwa kuitoa kutoka katika vifua vya maulama, bali Allah akitaka kuchukua elimu basi huwafisha maulama. Shekhe wangu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk rahimahullah, farisul mimbari wal kalima, alikuwa akipenda kusema kullama mata alimun la yumla'u makanuhu, kila atakapofariki mwana wa chuoni haiwezekani katu kujazwa kwa pengo lake. Sheikh Mnenge ni msomi katika wasomi, na tumemsikia Sheikh Ndauga hapa, kulia aliyoisoma ni kulia ngumu kweli kweli, kulia ya hadithi, na amekwenda kusoma akiwa mtu mzima. Ina maana mtu aliyesomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almasdar athani min masadir ash-sharia, huyu bila shaka ni msomi mkubwa katika wasomi. Lakini pia Sheikh Mnenge ni mwana wa sunna katika wana wa sunna. Ina maana sunna kama inapungua nguvu kwa kufa watu wake, basi tuna haki ya kusema kwamba na hapa imepungua nguvu kwa kufariki Sheikh Mnenge. Ndugu zangu, hakadha dunia, dunia ndivyo ilivyo, hakuna wa kubaki. Lau damat li ghayrika lama wasalat ilaik, lau dunia hii ingelibaki kwa mwingine isingelifika kwetu. Aina Muhammad ibn Abdullah, yuko wapi kipenzi cha Allah, sayyidul khalq, sayyidus sadat wa qaidul qadat, arrahmatul muhdah wan ni'matul muzdah wasirajul munir, yuko wapi? Allah anamwambia katika suratul Anbiya, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatujapatapo kumjalia kiumbe yoyote kabla yako kuishi duniani milele. Afa in mitta ay anta ya Muhammadu, utakapofariki wewe Muhammad, fahumul khalidun, wao ndo watakaobaki milele hapa duniani.
Akasema katika Suratul Anbiya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, hakika yako Muhammad ni maiti na wao ni maiti, bimaana utakuja kufa na wao watakuja kufa. Tupate mazingatio kwa kifo cha Sheikh Mnenge, na ujue ya kuwa kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhbai mahmulu fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke hata aishi salama salimini kwa muda gani hapa duniani, iko siku atabebwa katika chombo cha jeneza. Ikiwa siku utambeba mtu juu ya mabega yako, basi fahamu ya kuwa iko siku nawe utakuja kubebwa. Naam, tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda al-wada'i'u. Kithirisha kufanya mema ndugu yangu, hakika yako wewe ni msafiri na hujui safari ni lini. Ungana na wafanya kheri na ufahamu wazi ya kuwa mali na roho na nafsi ni amana, na iko siku amana itarudi kwa mwenyewe Allah Jalla fi ulah. Nihitimishe kwa mambo mawili. Hivi punde shekhe wetu, mzee wetu, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi, tutampeleka katika chumba chake katika al-lahad. Laysa al-gharibu ghariba al-yami ghariba ash-shami wal-yamani, inna al-ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mwanandani, pahala ambapo palikuwa pakimpagawisha sahaba mkubwa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kila mmoja wetu akaya akifahamu ya kuwa iko siku atalazwa ndani ya mwanandani. Sayyiduna Uthman ibn Affan katika Jami'u Tirmidhi inakuja kila akisindikiza jeneza, akifika pale kaburini alikuwa kana yughma alaihi, alikuwa akizimia. Akiulizwa kwa nini unaposoma aya mbalimbali zinazozungumzia adhab, moto wa jahannam, rahma za Allah, wewe huzimii, lakini ukija kaburini ukishuhudia mwanandani wewe unazimia? Akasema, liannani sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazili alakhirah. Nimempata kumsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kaburi ndiyo kituo cha kwanza cha kuiendea akhira. Ndugu zangu, mimi naweza nikasema ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Mnenge, kwa sababu miaka ya 90 walipoanzisha yeye na wenzake, walipohuisha sunna ya kuswali viwanjani, na Waislamu wote wanafahamu hilo. Salatul Eid ni sunna kuswali viwanjani na sio misikitini, vinginevyo labda dharura itokee. Hadithi ya Ummu Atiya, tumeagizwa, tumeamrishwa kuwatoa watu wote ndani tukaswali viwanjani. Sheikh Mnenge wakati huo mimi ni mdogo sana, pale Mombe Yanga, yeye ndiyo mwanzilishi wa musalla wa Mombe Yanga, na alikuwa hana khiana. Imefika pahala anawaachia vijana khutba watoe wao, baada ya swala yeye ndo anapewa kiti anatueleza masala mbalimbali, na alikuwa akipenda kutembea na kitufe chake kile akitueleza masala ya mwezi, yani kisomi kabisa. Nakumbuka wakati wa Dr. Omar Ali Juma, makamu wa rais wa awamu ya tatu, tukaambiwa wana wa sunna msiswali viwanjani. Mnakumbuka wana wa sunna hilo? Defender zikawa zinazunguka. Sheikh Mnenge anasema msiogope, hawa wana yao na sisi tuna yetu. Na alhamdulillah hakuna aliyeguswa na ule Mombe Yanga ambao ameuanzisha yeye. Leo mnaona mafuriko yake, mashaallah tabarakallah, katika swala za Idi.
Allah amrahamu mzee wetu, Allah amsameh makosa yake, amlaze pahala pema peponi, na sote sisi atusameh na tupe mwisho mwema. Langu mimi mzingatie, kila mmoja wetu atakufa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.